We're very happy today to be here to disburse the bursary for this year. We are happy today to disburse 108.2 million shillings to assist 40,565 needy students studying in various secondary schools, university and tertiary institutions. The beneficiaries are drawn from all the wards across the county, which include 30,571 secondary school students, 5,103 college students, and 4,891 university students. The bursary program ensures that needy students who are identified through rigorous vetting process by ward bursary committees are able to access education regardless of their background. In the previous years, my administration has given over 256.7 million, benefiting over 50,000 students. We remain committed to supporting the education of our children, the improvement of academic performance of our county, and ultimately the lives of our youth. To enhance service delivery at our ECD centers, we have been undertaking infrastructural development that include construction, renovation, and equipping of classrooms, as well as distribution of teaching and learning materials. We are also planning to roll out digital learning across our 198 ECD centers to ensure that our children are well prepared for the new education curriculum. On the technical and vocational education and training, TVET, we are working towards having centers of excellence in various youth polytechnics to enable our youth access high-quality training that will prepare them for the contemporary job market and of self-employment. We are also in the process of setting up boards of governors for these institutions so that we can enhance service delivery. And finally, you're told I don't talk too much. We are also having a program where we have put some money in the budget for a school feeding program for the ECD students. We hope, because we are planning to do that together with other partners, that we will be able to ensure our children, especially the young ones, learn properly, and when they go to school, at least they get a cup of porridge or some food so that they can be able to carry out their studies without interruption, and also to relieve the parents of the burden of education. Pesa ambayo tunapeana kwa basari kwa kusema kweli haitoshi. Ukiangalia tunapeana 2,000, 3,000, na ukienda eneo zingine za nchi wanaweza kupatia watoto wao hata 15,000, 20,000. Kwa hivyo mimi naungana na wale viongozi ambao wanasema tuongezewe pesa hasa ya basari, hata kama itakuwa ni conditional grant, ipewe kulingana na wengi wa watu, kwa sababu pesa ambazo tuko nazo tukigawa hazitoshi wananchi wa kaunti zetu, kwa sababu sisi tuko na watu wengi sana. Kuna kaunti zingine ambazo zinaweza kupeana pesa hata full scholarship kwa sababu wako na pesa za kutosha na watu wao sio wengi. Lakini ukuja upande wa Kirinyaga ama Central Kenya unapata ya kwamba pesa ambazo tunapata hazilinganishwi sana na pesa zile ambazo na watu ambao wako. Kwa hivyo tunaomba sana serikali ishughulikie jambo hili la one man one shilling, especially kwa bursary. Kama wanaweza kutenga conditional grant iwe hata kama ni county government inapewa kulingana na watu, ndio tujue watoto wetu at least watapata 5,000, 10,000 hivi, ndio waweze kumaliza masomo. Tunapatia wengine tamu hii, tamu hiyo ingine, unaona wengine wamekosa na ina disrupt your education. Kwa hivyo pesa za bursary zikiongezeka tungekuwa tumeshukuru, hata kama ziongezewe, zingine ziwe kule kwa CDF, zingine ziwe kwa county government, tutashukuru sana.
Kwa sababu tutaweza kusaidia wakazi wa Central Kenya.